Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Jambo na karibu mpenzi mtazamaji wa Kismaty TV, ni kualike siku nyingine tena, siku ambayo tunakutana hapa kwa ajili ya kuweza kuiangazia yale yote ambayo yameweza kuandikwa kunako kurasa mbalimbali za magazeti. Lakini kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutuamsha vema, ikiwa ni Disemba 21, siku nzuri kabisa ambayo tuko hapa kuhakikisha unapata kile ambacho kinakustahili. Ungana nami Steven Lameck mtaalamu kwa ajili ya kuhakikisha unapata taarifa zote, lakini ni kusihi kuendelea kushare, kucomment na kutuma ujumbe wako mfupi wa maandishi. Lakini pia nakwambia tu unaweza ukaendelea kusubscribe YouTube channel yetu inayojulikana kama Kismaty TV ili kuendelea kupata habari kemkem kutoka hapa, na kikubwa zaidi pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii ambayo ni Facebook, Twitter na Instagram. Huko pia tunatumia jina la Kismaty TV. Ni kualike na moja kwa moja tunaanza na gazeti la kimichezo, gazeti la Mwanaspoti. Kipa Kalambo, bao la Saido ni balaa, akiri jamani, fundi nusura mvunje mbavu, kaze kicheko kitupu. Kwenye EPL leo Jumatatu ni Chelsea versus West Ham United saa 5 kamili usiku Stamford Bridge. Lakini Simba tulieni, hawa tunawapiga. Sosha anaondoka mwisho wa msimu. Serengeti yafuzu tena AFCON Under 17 kibabe. Mambo ni moto, nyota wa Simba waendelea kupewa dozi na kocha wao Sven van der Broek kabla ya kuvaana na FC Platinum. Free kick ya kiulaya Ulaya ni free kick iliyopigwa na Saido Ntibazonkiza kunako weekend hii, ambapo Yanga waliweza kupata ushindi wa magoli 3-1 dhidi ya Dodoma Jiji. Lakini kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti hili kuna habari picha ikimuonesha Pierre-Emerick Aubameyang akiwa na masikitiko makubwa, mchezaji huyu wa klabu ya Arsenal. Lakini habari yenyewe inasema hawatoboi Arsenal, inatia huruma. Lakini Tanzania Uganda za fuzu AFCON Under 17 kibabe. Lakini kwenye gazeti la Mwananchi, ugunduzi wa SUA kuwaneemesha wafugaji wa kuku ni wa chanjo mpya inayozuia magonjwa matatu yanayoua kuku kwa wingi. 200 ni idadi ya kuku wanaoweza kuchanjwa kwa dozi moja. Kafu ya chokoza upya mjadala wa katiba. Ntibazonkiza mpa kazi ya utulivu Yanga baada ya miaka 17 ya shida, asaidia aliyowaacha mtaani. Serikali ya watoa hofu wanafunzi kuhusu mikopo. Kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti la Mwananchi, Simba yazidi kutakata, Serengeti Boys ya fuzo AFCON wakiwa pungufu huko Kigali. Ntibazonkiza ampa utulivu kaze Yanga. Lakini kwenye gazeti la Habari Leo, kanisa la mpa tuzo ya uongozi Rais Magufuli, mawaziri watumbua 30 ndani ya wiki mbili. Lakini muuguzi adakwa na begi la dawa za serikali akiuza wodini, Askofu Banzi afariki dunia. Kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti la Habari Leo, Messi afikia rekodi ya Pele, Wema siumwi, huu ni mwili wangu. Habari hiyo ukiipata kwenye ukurasa wa 21. Serengeti Boys ya fuzu AFCON, Lwandamina apewa muda Azam, lakini kazi kumwongezea nguvu Ntibazonkiza. Na gazeti la Nipashe, maeneo haya hatari kwa uporaji simu na mikoba jijini Dar es Salaam, vibaka watumia bodaboda. Habari ukipata kwenye ukurasa wa 4. Chadema ya wasubiria kina Mdee Disemba 27, TEC ya milia Askofu Anthony Banzi. Serikali yakataza kupiga risasi wananchi hifadhini. Mavazi ya wahitimu ya mkera katibu mkuu. Kwenye ukurasa wa nyuma, Pele amsifu Messi kufikia rekodi yake. Kaze amwongezea wawili Ntibazonkiza. Platinum yaonywa Simba, nyota wa kigeni waitisha wakati wakipanga ushindi wa kishindo. Maguri naye asema. Lakini tukahitimisha kwa kuliangazia gazeti la Jamvi la Habari, mazao 7 ya kimkakati anayopigania Majaliwa. JPM atunukiwa tuzo na kanisa la Philadelphia Gospel Assembly. Lakini kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti hilo, janga la corona lilivyoathiri sekta ya burudani. Balozi wa Tanzania nchini Zimbabwe aiombea ushindi Simba Sports Club. Ntibazonkiza aanza kuweka rekodi za kutisha. Nikushukuru sana Na wewe ambaye ulikuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka tamati ya kipindi hiki, ni kusii tu kuendelea kuwa nasi, lakini pia ni kusii kuendelea kucomment, kushare na kulike, lakini usubscribe YouTube channel yetu inayofahamika kama Kismaty TV. Tunapatikana pia kwenye mitandao ya kijamii ambayo ni Facebook, Twitter, Instagram, na huko tunatumia jina hilo hilo la Kismaty TV. Kwa sasa sina la ziada, nikukumbushe tu ulikuwa nami Steven Lameck mtaalamu, ni kusii kuendelea kuwa nasi kwa vipindi vinavyofuata.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.